Naam, mtazamaji wa Vala TV, Vala TV iko live kama kawaida na iko wazi kwa ajili ya wapenda michezo, na tumekutana tena hapa mara nyingine wakati mwingine, na wakati huu tunaangazia matukio mbalimbali ambayo yamejiri katika viunga vya kimichezo, na hasa siku ya hivi leo, siku ya Jumanne mchana tumeshuhudia shirikisho la soka la Tanzania TFF kupitia kwa bodi ya ligi na kamati ya saa 72 wakitoa maamuzi juu ya matatizo yaliyotokea katika michezo ambayo yamechezwa raundi mbili zilizopita, na hapa sasa tumeona kamati ikitoa maamuzi mbalimbali, vilabu pamoja na wachezaji pamoja na waamuzi, kila mmoja amepokea adhabu yake kwa namna ambavyo alitenda katika michezo iliyopita. Mimi naitwa Juma Ayo, niko hapa na Jemedari Said. Tunaangazia matukio haya pamoja na adhabu mbalimbali ambazo zimeamuliwa kupitia kamati ya uendeshaji wa ligi kupitia ile kamati yao ya saa 72. Jemedari, kuna mengi sana ambayo pengine unaweza tusiagusie yote kwa mapana yake, lakini tutazame kwa uchache tu vitu vichache. Lakini moja ya kitu ambacho kimezua gumzo ni adhabu ambayo imetolewa. Na baada ya adhabu kutolewa hizi tumeona wadau wa soka wakiwemo waandishi wa habari, lakini pia hata mmoja wa watu ambao walikuwa akihudumu pale ndani ya klabu ya Young African Haji Sunday Manara, na amekuja kuandika andiko refu sana kuonesha kama adhabu hizi hazina usawa, wakijaribu kulinganisha baadhi ya matukio yaliyotokea nyuma ikiwemo mechi ambayo ilichezwa Ngao ya Hisani. Mchezaji wa Young African alifanyiwa madhambi na Inonga, na wameweka video katika mitandao ya kijamii wakiona kamati imekaa kimya, lakini kamati imekuja kuiadhibu Young African kwa masuala ya mengine ikiwa ni pamoja na mabadiliko waliyofanya ya kuzidi watu, lakini vile vile watu kurusha chupa uwanjani wakiona kama Young African inaonewa kwenye hili. Adhabu hii unaizungumziaje na malalamiko haya ambayo yamejitokeza baada ya bodi ya ligi kutoa maamuzi hayo?
Ya kwanza tuwapongeze bodi ya ligi ya TFF kupitia bodi ya ligi kwa sababu mizunguko miwili tu imefanyika na actually wamekuwa active, wamekutana, wametoa maamuzi sahihi. Mengi ya maamuzi waliotoa ni sahihi na huyo uliyemtaja katika hilo andiko lake amewasifia pia bodi ya ligi kwa kuihukumu klabu yake ya Young Africa kwa kitendo cha washabiki kurusha chupa kwa waamuzi, ambapo wamehukumiwa kwa kulipa faini ya shilingi milioni 1, lakini pia wana faini ya shilingi 500,000 kwa sababu ya kufanya mabadiliko kwa mikupuo minne kinyume cha taratibu.
Cha taratibu, ndio.
Kanuni ya 1732 kifungu cha 32 kinakataza na kinataka timu itakayozidisha itozwe faini kuanzia kati ya shilingi 500,000 mpaka milioni 3. Kwa sababu ndio mara ya kwanza pia faini ya 500,000 of course ni sawa sawa kabisa. Lakini kuna jambo jingine ambalo yes, kwenye andiko lake hata mimi kuna mtu amenipenyezea nikalisoma, nimestushwa kidogo kuona mtu kama yeye anashindwa kuelewa kamati zinafanyaje kazi. Kwa sababu tukio la Henock Baka kumchezea Salum Abubakar Salum, amini ya Salum Abubakar Salum, mchezo mbaya hatarishi ambao ulipaswa kuwa kadi nyekundu ni kwenye mechi ya Ngao ya Jamii.
Inonga ndio Ndio.
Ule sio mchezo ambao uko chini ya bodi ya ligi. Ule ni mchezo ambao uko chini ya TFF na usimamizi wa mchezo ule hauko kwenye kamati ya usimamizi wa ligi. Usimamizi wa mchezo ule uko kwenye kamati ya mashindano ambayo mwenyekiti wake ni Alhaji Msafiri Ahmed Msafiri Mgoe, ndio mwenyekiti wa kamati ya mashindano, na hiyo kamati haijaketi bado kwa kupitia matukio yoyote ya kimashindano. Kwa hiyo itakapoketi, maana yake ule mchezo utawekwa mezani pia na wenyewe kuangaliwa kulikuwa na tukio gani na nini kifanyike. Ndiyo kamati ambayo pia inasimamia mashindano mengine kama FA Cup. FA Cup inasimamiwa na bodi ya ligi, inasimamiwa na TFF. Watu wanapaswa kujua yeye na watu wengine nini bodi ya ligi. Bodi ya ligi ni chombo cha TFF kilichoundwa maalum kwa ajili ya kusimamia ligi za TFF. Na ligi hizo ni ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Sawa. Hizi zingine ligi zingine unazoziona ziko TFF. Hizi ligi zamani zilikuwa zinasimamiwa TFF. Kwa hiyo mchezo ule haujatolewa maamuzi actually bado. Lakini nimesikitika tu kwenye hilo andiko amejaribu kuona akaihusisha Taifa Stars kwamba Taifa Stars ndio maana inachukiwa, si watu hawaendi viwanjani, si juzi nimeona nikashangaa kwa nini watu hawaendi viwanjani, si kuna timu inapendelewa. Maana yake pale directly ilikuwa inatajwa Simba kwa sababu ndio mchezaji wa Simba na ilikuwa mechi ya Simba na Yanga, sio? Kwamba labda Simba wanapendelewa. Lakini huu ni uongo ambao wala hauna maana yoyote. Nikwambie Juma, mchezo kama huu wa Ngao ya Jamii kwenye msimu uliopita, mchezaji wa Young Africa Yannick Litombo Bangala Alionyesha ishara ya matusi kwenye mchezo ule ambao Simba walishinda, Yanga walishinda kama walivyoshinda huu. Goli alifunga Mayele na juzi kafunga magoli mawili Mayele. Wakashinda 1-0, juzi wameshinda 2-1. Yannick alivyoonyesha ishara ya matusi hakuchukuliwa hatua. Picha za video zilimuonyesha mchezaji akionyesha ishara ya matusi, tena picha za mnato, picha za televisheni ambazo ni za video. Lakini kamati ile ya mashindano haikuketi msimu mzima, na kama iliketi tukio lile haikuweka into consideration.
Sasa huoni kama wana haki, kama Haji sasa anaweza kuwa na hoja kama kamati haikai na watu wanategemea matukio yaamuliwe pia kwa wakati, kwamba jambo limetokea, watu waone maamuzi gani yanachukuliwa. Kama mechi ilichezwa ya kombe la ngao ya hisani na inatakiwa kuamua ni kamati ya mashindano ya TFF. Je, kamati ya mashindano itakaa lini ili iamue, wakati watu pengine bado wanasubiri kuona na maamuzi yanatoka kwenye organ ambayo iko pia chini ya TFF?
Kuna vitu viwili hapa. Mimi kwanza siungi mkono kamati kutokukaa. Siungi kabisa. Na wala siungi mkono kamati haikukaa msimu uliopita na msimu huu isikae. Siungi mkono. Sawa? Hii kamati ilizembea msimu uliopita na msimu huu inapaswa kukaa ili kufuta uzembe uliotokea. Kwa sababu kosa moja halihalalishi au makosa mawili hayahalalishi jambo kuwa hayahalalishi jambo, sio? Kwa hiyo mwaka jana walikosea na mwaka huu kama watakaa bila kutoa maamuzi watakosea. Sawa? Isipokuwa anachokisema, kwa nini tukio la mwaka jana halikuwa termed, halikuhesabiwa kama upendeleo kwa Yanga? Leo tukio hata kamati haijaisha, haijakaa, tayari mtu analalamika kwamba huu ni upendeleo kwa Simba. That is not true. Hapo ndo lilipokosa kwamba wait, iambie kamati wanapaswa kukaa watoe hukumu juu ya mchezaji wa Simba makosa aliyoyafanya, lakini kusema oh, timu ya taifa haisapotiwi kwa sababu mnawapendelea timu nyingine, sio sawa sawa. Simba haipendelewi. Kama upendeleo ulianza kwa Young Africa msimu uliopita, sawa? Hapa ni makosa ya kamati kwa msimu uliopita, na tunachotakiwa tupigie kelele kama wadau kwamba kamati ikae, mchezaji aliyekosea aadhibiwe.
Kamati
Na sio kwamba eti TFF inapendelea Simba, uongo.
Kamati ziko chini ya nani?
TFF yenyewe.
Kamati ziko chini ya TFF.
Yes.
Ambayo katiba ya TFF ndio inaongoza hizi kamati zote, sio?
Yes, kabisa.
Sasa tukija kutazama jemedari kwenye uendeshaji wa ligi, mashindano ya kombe la FA kuna wakati kanuni zinapelea na watu wanakuja kuzidonoa huku. Kama nimekosea utaniweka sawa, lakini naamini kama mfano kama kanuni za kadi kuna wakati zinaingiliana za ligi, unaweza ukakosa pande zote kutokana na hizi kamati, wakati fulani kanuni zinakosa zinapelea. Kwa nini kamati ya sasa na mbili ambayo ndio inasimamia matukio mbalimbali na michezo inayochezwa kwenye ligi, na hii mechi isiunganishwe humo humo kwa ajili ya kuweza kufanyiwa review ili tusiachie kamati ya mashindano?
Hukumu yoyote, unajua sasa hivi kuna vitu vimeunganishwa. Ukipata hukumu kwenye mchezo wa ngao ya jamii, ukipata hukumu yoyote kwenye mchezo wa FA Cup, kama timu yako ni ya Premier League, kama timu yako ya daraja la kwanza au daraja la pili, kutokana na ule mchezo adhabu yako itakwenda kwenye ligi yako Sawa?
kwenye ligi kuu, ndio.
Kwa hiyo adhabu zinaingiliana kote, lakini mtoa hukumu anabaki kila upande anajitegemea.
Ni sahihi?
Yes, ni sahihi. Hawa wanaendesha ligi, hawa wanaendesha mashindano mengine, ni sahihi. Na kwa sababu mashindano yote haya yote ni mashindano kwa ujumla wake, na yote yako chini ya TFF. Yote haya ni mashindano ya TFF. Ndio maana bodi ya ligi iliundwa ili kuendesha au kusimamia ligi za TFF. Hizi ligi sio za mtu mwingine yote, ni za TFF. FA Cup ni ya TFF. Sijui RCL, sijui Regional Champions League ni ya TFF. Sijui ligi zote hizi ni za TFF. Kwa hiyo ametoa tu kwamba bwana Juma utasimamia hii, wewe utasimamia hizi, lakini ameamua kuunganisha kanuni zote. Ukipata adhabu kokote utatumikia sawa sawa adhabu hiyo. Kwa mfano, mtu atakayeonyeshwa kadi ya njano kwenye mchezo wa ngao ya jamii, hiyo inahama kwenye ligi kwamba wewe tayari una kadi moja ya njano. Ukionyeshwa kadi nyekundu, ukienda kule pia wewe una kadi nyekundu, utakosa michezo.
Kwa hiyo tunaweza tukawa tunakubaliana kwamba bado kuna mapungufu kwenye kuendesha ligi hizi ambazo ziko chini ya TFF.
No, mimi sio ni mapungufu.
Kwa sababu
shida yangu ni moja tu kwamba yani why kamati hii ya mashindano inachukua muda kukaa ikahukumu. Na hizi ni kamati za kisekta ambazo ukaaji wake pale TFF ni quarterly.
Kila baada ya miezi mitatu ndio inakaa.
Mitatu ndio.
Sawa? Lakini kunapokuwa na shindano, hii kamati inapaswa kukaa. Sio kama unanielewa? Yaani hawezi kukaa wakapisha mchezo wa ngao ya jamii mpaka tukae miezi mitatu alafu ndo tuje kuamua ili jambo ambalo ilichezwa miezi mitatu iliyopita.
Na ndio ilikuwa hoja yangu kwamba tukichelewa manake watu wanaona kama maamuzi hayafanyiki kwa wakati na inawezekana watu wanapendelewa. Kwa nini kamati? Kwa sababu inakaa kwa kota. Kwa nini mechi kama hii ya kombe la ligi sio ya kufungulia msimu, kwa nini yote yasijumuishwe kwenye yapelekwe kwenye kamati ya saa 72?
No, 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 no.
Kwa sababu mashindano yote ni ya TFF.
No, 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 no. Huo ni ukiukwaji wa taratibu, shehe. Mimi siko kwenye kama siko hapa kukiuka taratibu. Kwanza yani TFF imeweka taratibu vizuri kabisa. Ni kamati tu ya masaa ya mashindano kukaa, na ikikaa wallahi nakuwa pia wanatoa hukumu. Wakae kesho watatoa hukumu, na hukumu itaendana na kanuni hizi.
Na wanaweza wasikae vile vile. Mwaka jana hawakukaa.
Kama ambavyo hawakukaa mwaka jana au walikaa wakaona hakuna shida. Yaani maana unajua mimi na wewe tunasisitiza wakae. Lakini wanaweza wakakaa na wakaona Unaona kitu kingine hicho.
hamna shida.
Yaani hata huyu anayelaumu, oh, huyu sio amependelewa. Hajui hata wakikaa wataamua nini. Si wamekaa kamati ya masaa 72 kwenye mchezo wa Coast. Si ndio? Eh? Wameamuaje?
Hebu tuingie hapo moja kwa moja. Miongoni mwa adhabu ambazo pia zimetolewa ni kwa waamuzi. Kuna Ahmada Simba ambaye alichezesha mechi ya Singida pale Na Mbeya City.
Singida ya nafikiri na Mbeya City.
Yeye pia amehukumiwa baada ya kuwa alishindwa kutafsiri sheria katika mchezo ule. Yeye amefungiwa miezi mitatu. Lakini pia mwamuzi ambaye alichezesha mechi ya Young African, Rafael ambaye alichezesha mechi ya Young African pamoja na Polisi na Coast, na yeye amekumbana na adhabu.
Rafael Kambi. Yes.
Yeye adhabu yake imekuwa tofauti na mwenzake, lakini wamejikuta kwenye makosa yale yale ya kushindwa kutafsiri sheria. Yeye amefungiwa Mizunguko mitatu.
Mizunguko mitatu.
Maana yake ni kwamba atakaa baada ya mizunguko mitatu atarudi ulingoni. Adhabu hii pia imeleta kidogo mjadala. Tujadiliane na wewe hapa. Makosa yameonekana wapi kwenye adhabu hii? Kwa sababu ni kama waamuzi wote ambao wamefanya makosa yanayofanana, lakini adhabu zimekuja kuwa tofauti.
tofauti.
Hii utafsiri wake ukoje?
Kanuni namba 42 kifungu cha kwanza 1(1). Sawa. Kanuni namba 42 ndio inayozungumzia kwamba makosa ya waamuzi kama kushindwa kutafsiri sheria. Sawa. Na hao wote wamehukumiwa kwa kifungu hicho hicho 42 1(1). Sawa. Lakini makosa yao ni nini? Mwamuzi wa kwanza Rafael Kambi alishindwa kutafsiri sheria kwenye tukio kati ya mchezaji wa Coast anaitwa Mtenje Albano na mchezaji wa Young Africa anaitwa Yannick Bangala.
Mtenje ndio. Yannick.
Ukiwa na ile tukio moja kwa moja unaona kabisa kwamba Mtenje alifanya makosa makubwa kwa kumstamp mwenzie, yani akahatarisha usalama wake hata kumvunja mguu. Ni wazi kabisa. Na kamati nashukuru imejiridhisha ikaona mwamuzi alikosea. Matokeo yake sasa, kama mwamuzi alikosea, tumhukumu kwanza yeye mwamuzi kwa kukosea. Sawa? Wakamuondoa kwa mizunguko mitatu kwa mujibu wa kanuni. Sawa? Sasa basi simshamhukumu mwamuzi, alichokosea ni nini? Yaani si ameshindwa kutafsiri sheria?
Ndio.
Baada ya kuwa ameshindwa kutafsiri sheria, hilo tukio mnalifanyaje? Mnaliacha tu?
Inapaswa kufanyaje?
Linapaswa kuhukumiwa, kwa sababu kuna matukio kadha ambayo yamehukumiwa kwa ushahidi wa video na nyinyi mmejiridhisha kwamba hapa mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria, hakufanya sawasawa, haikupaswa kuwa hivi, ilipaswa kuwaje? Ndio mngetuonyesha kwamba ilipaswa kuwa hivi kwa kuhukumu, lakini hawajahukumu. Yaani mchezaji wa Coast amebaki kama alivyo.
Kwa maana yake ni kwamba mchezaji wa Coast alipaswa
ahukumiwe kwa sababu hajahukumiwa ipasavyo. Huyu amehukumiwa kinyume na taratibu. Mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria, na nyinyi mmekaa mmejiridhisha kwamba mwamuzi hapa hajatafsiri sheria sawa sawa. Usawasawa wa kutafsiri sheria ni upi? Si ndio mtuelekeze?
Alionyeshwa kadi ya njano yule mchezaji.
Yes.
Aliadhibiwa kwenye mchezo.
Hata hapa tulivyotoka kuzungumza kuhusu issue ya Salum Abubakar na Henok. Henok imeonyeshwa kadi ya njano. Lakini hiyo haifuti tukio wewe kutaka kumuua mwenzio. Inafuta? Haifuti brother. Na ndio maana unaonyeshwa kadi nyekundu alafu jambo lako linapelekwa kwenye kamati ya nidhamu.
Sawa? Kwa sababu kuna makosa ambayo ni appealable, wanakupeleka kwenye kamati ya nidhamu. Yale ambayo hayana appeal, wanakaa wao kwenye kamati yao ya masaa 72 au kamati ya mashindano, wanakuhukumu. Ushaelewa? Kosa lolote ambalo wewe utaruhusiwa kukata rufaa litapelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Kwa sababu gani? Wewe baada ya pale ukikata rufaa utapelekwa kwenye kamati, itakwenda kwenye kamati ya rufaa. Sawa? Lakini makosa ambayo ni nani appealable hayawezi kukatiwa rufaa, yatakwenda kwenye kamati ya mashindano, watahukumu, yatakwenda kwenye kamati nyingine, atahukumiwa.
Na hapo hapo wamesisitiza pia wachezaji wasio wanarudishia.
Wanasisitiza kwa sababu wameliona tukio la Yannick, retaliation ile aliyoifanya kwa Mtenje.
Kwa Mtenje.
Sawa? Lakini wamekumbusha tu kwamba wachezaji, kanuni ya kwanza si inataka wachezaji kucheza kiungwana, kuto kurejeshea. Kwa nini wamekumbusha? Kwa sababu wameona tukio la Yannick alilofanya, maana lilipaswa kuadhibiwa zaidi ya kadi ya njano, si ndio? Kamati baada ya kujiridhisha na kuona haya yote imechukua hatua gani?
Lakini kanuni zinatungwa baada ya matukio kutokea pia.
Yes.
Hata maboresho ya kanuni pia hutokea baada ya kugundua bwana, msimu huu tulikwenda hivyo. Inawezekana wamesisitiza sasa baada ya kuona.
Juma, unajua kinachoweka sintofahamu ni nini? Msimu uliopita Juma Shabani alihukumiwa mechi 3. Sawa? Dickson Job alihukumiwa mechi 3. Na haya matukio yote mawili waamuzi wa mechi waliyaona. Tukio la Juma mwamuzi aliliona na akalisema, akusema hakukuwa na chochote. Lakini kamati ilipokaa wakasema hapana, hapa kulikuwa na shida. Wakamfungia yule mtu mechi 3. Tukio la Dick kumstamp mchezaji Erisasi, mwamuzi namba 4, mwamuzi wa mezani, alikuwepo karibu na aliona na akamfanyia mwamuzi hivi. Lakini kamati ilijiridhisha ikaona hapana, hapa kulikuwa na shida. Yule akafungiwa mechi 3 pia Dickson. Kamati hiyo imeona kwamba kuna tukio hapa limetokea kwa Mtenje, hili alikuwa sawa sawa, ndio maana mwamuzi aliyeliamua tumesema wewe hapana, huyu aliyetenda.
Vipi kuhusiana na waamuzi hao wenyewe?
Hiyo moja. Lakini hizi zote ni utafsiri adhabu, yani ni wote wamekutwa kwenye kosa moja. Wote hawa wamekutwa kwenye kosa moja ambalo ni kanuni ya 42(1)(1). Mmoja amefungiwa miezi 3, mwingine amefungiwa mizunguko 3.
Mitatu.
Sawa? Huyu alisema alitoa penalty ya uongo. Huyu alishindwa kutafsiri sheria katika mchezo hatarishi ambao ungeweza kumvunja mtu mguu. Kipi hapa ni hatari zaidi? Afya ya mchezaji na usalama wake siku zote ni kitu priority namba 1 kiwanjani. Na ndio maana tunazungumzia hapa, hata wakina Nabi wametoka akasema oh, wachezaji walindwe sijui ni nini kwa sababu miguu ndo afya zao na nini. Sawa. Lakini aliyeshindwa kuona usalama wa mchezaji amepata mizunguko 3 tu. Yule aliyesema penalty hii bwana ni penalty, na ambayo hata mimi ukiniuliza kwa macho yangu naweza kukuambia mimi nimeona kulikuwa na nani na mguso. Watu tu wanasema oh, mguso ukuwa mkubwa, lakini kinachotakiwa ni contact, na anayeamua mwamuzi amepewa mandate ya kuamua.
Lakini na yeye adhabu yake ile ni kubwa.
Adhabu ni kubwa kuliko ni huyu ambaye tukio liko wazi, mtu anataka kumvunja mguu, mizunguko 3 tu shehe. Lakini tukio tu mtu kagusa mpira, sawa, miezi 3. Kwangu mimi haijakaa sawa sawa. It's double standard.
Lakini inaweza kaonekana kama labda mtu kagusa tu na nini, lakini penati imekwenda kuamua matokeo. Matokeo ni adhabu kubwa kwa timu pinzani vile vile.
Kama ambavyo mtu kupata jeraha ni adhabu kubwa kwa timu pinzani. Yannick ni MVP wa msimu uliopita. Nani anaweza kukataa hapa kama Yannick ni key player wa Young Africa?
Hivi ukijaribu kuua na ukaua, adhabu ipi ni kubwa?
Hapo hakuna kujaribu kuua na kuua.
Kwa sababu huyu amejaribu, huyu mchezaji Mtenje amejaribu
Hapo haipo. Ni vitu tofauti hapo.
hakufanikiwa.
Alifanikiwa, shehe, amemkanyaga mtu.
Hakuvunja, lakini ndio
Akuvunja. Hata yule kule akumvunja mtu. Kule kulikuwa na contact, mwamuzi akasema this should be penalty. Hata hao wanaohukumu wanakuwa na TV kama hii. Alafu wote wanaangalia, angalia, bana hii, bana hii, hii bana, kuguswa huyu. Ndo maamuzi yanapotokea. Kumbuka mwamuzi anaona mara hiyo.
Mara moja.
Lakini nyie mkienda kukaa kwenye bodi, mnaweza mkabishana kwamba hii penalty na sio penalty. Na mwamuzi kaona mara hii.
Mara moja.
Hukumu yake ni kubwa, miezi 3.
Maana yake ni kwamba ungekuwa kwenye kamati, ungewahukumu vipi hao waamuzi wote ambao wameshindwa kutafsiri sheria?
Ningebadilisha hizi. Ningebadilisha. Huyu ambaye tungekubaliana kwamba akuona sawa sawa, haikupaswa kuwa penalty. That should have been mizunguko 3. Na huyu anataka kuvunja mtu mguu, that should have been miezi 3. Na mimi sijui kwa nini Rafael Ikambi is doing this. Yaani hauwezi kutoka msimu, brother. Msimu uliopita alipa cost penalty ya nje zaidi ya miguu 3. Nje kabisa, mbali.
Akuona.
Usipokuwa na uhakika waamuzi wanaambiwa acha.
Sasa
Unaamua miguu 3 penalty inaenda kupigwa, timu inakufa. Na mizunguko 3 tu alisimamishwa. Si penalty? Alisimamishwa mizunguko Leo mtu katoa penalty amesimamishwa miezi
3. 3. Double standard.
Vala TV ni zaidi ya habari.